Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tunavyozungumza kwa sasa hivi kupitia akaunti ya Instagram ya Kajala Masanja ameweza kuthibitisha na kutuonesha Watanzania kwamba bwana, gari ambayo aliweza kununuliwa na Harmonize, zile gari mbili, tunafahamu Harmonize kipindi anahangaika katika kumuomba msamaha Kajala Masanja aliweza kumnunulia pia gari mbili kwamba bwana zimsaidie katika kufikisha msamaha wake kwa Kajala Masanja. So aliweza kumnunulia gari mbili aina ya Range Rover ambapo ya kwanza ni nyeusi lakini ya pili ni nyeupe. Unaona bwana, ile nyeusi alinunua kule South Africa na alikuwa anatupa update kwamba bwana imefika wapi, iliweza kutupostia kwa mara ya mwisho ilikuwa Tunduma na baadaye akaja kutuonesha imeweza kufika mjengoni. So zile gari zote mbili plate number ilikuwa ni Kajala Masanja, ilikuwa ni Kajala. Aliamua kuweka plate number ya jina la Kajala na zilikuwa pale kwa Harmonize, japokuwa kuna video zingine juzi kati hapa ambazo ziliweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha ile gari nyeusi ambayo ina plate number ya Kajala ilikuwa barabarani. Sasa watu wakaanza kujiuliza kwamba ni nani ambaye anaiendesha ile gari. Unaona bwana, je, ni Harmonize mwenyewe au ni Kajala Masanja? Kuna tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea, wengine wapo wanadai kwamba sijui Harmonize aliwapeleka ile familia Kajala pamoja na mtoto wake Zenji kwenda kula bata. So kipindi ile gari inaonekana ikiwa njiani ndio kipindi ambapo wamefika kutoka Zanzibar, so wakaamua kupanda gari lao na hapo walikuwa wanaelekea katika viwanja vingine. Unaona, hiyo ilikuwa ni video, lakini hamna mtu aliyeiposti kati ya Kajala na Harmonize, ili trend tu kwenye mitandao na watu waliiposti. Sasa hivi bwana, kupitia akaunti ya Instagram ya Kajala Masanja ameweza kututhibitishia kwamba bwana, zile gari sasa hivi ziko mikononi mwake na bado tu watu hawajaweza kumdaka Kajala Masanja akiwa na drive njiani au kuonekana nayo kwenye akaunti yake, labda akaposti na nini, tofauti na leo ambapo ukaweza kuposti. Lakini hii posti ambayo imeweza kupostiwa na Kajala ni kutoka kwa rafiki yake. Huyu rafiki yake ndo ameiposti, rafiki yake wa karibu kabisa wa Kajala Masanja ameposti akiwa na hiyo gari. Unaona bwana, ameiposti akiwa na hiyo gari, ambapo kwenye hii posti huyu rafiki yake anasema saa itakuwaje? Unaona bwana, saa itakuwaje? Ikiwa inamuonesha huyu rafiki yake na Kajala yupo na hii gari ya Kajala Masanja. Kajala kitu ambacho amekifanya ni amechukua ile posti ya rafiki yake huyu ambaye anajiita Sesi, amechukua hiyo posti alafu na yeye akaja akaposti kwenye akaunti yake ya Instagram na hajaandika chochote kile, lakini tu ameweka emoji ya kucheka. Kwa maana yake hii hapa hivi inatuthibitishia kabisa kwamba bwana, ile gari au zile gari mbili ambazo Kajala Masanja aliweza kununuliwa na Harmonize tayari ameshakabidhiwa na sasa hivi yeye ndo ana roli nazo mjini. Unaona bwana, ndio maana huyu rafiki yake bwana Sesi kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye story ameweza kuposti akiwa na hiyo gari ya Kajala Masanja. Unaona bwana. Kwa hiyo huu hapa hivi ni uthibitisho tosha kwamba bwana Kajala sasa hivi yupo na Harmonize, na unaweza ukajiuliza maswali kwamba oh, inawezekana huyu rafiki yake tu ameenda pale kwa Harmonize akapiga picha. Utaruhusu vipi rafiki wa mke wako atumie gari ya mke wako pasipo mke wako yeye kuitumia? Unaona bwana. Kwa hiyo hii hapa hivi inatuonesha kwamba hii gari tayari Kajala Masanja anaitumia na watu wake wa karibu. Ndio maana huyu Sesi sasa ni moja kati ya marafiki wa Kajala Masanja ameweza kuchukua video akiwa na hiyo gari, na inawezekana Kajala ndo alikuwa mchukuaji wa hiyo video. Kama sio Kajala alikuwa mchukuaji wa hiyo video, labda Kajala alikuwa ametoka kidogo, so akamwacha Sesi pale, Sesi akaamua kuchukua hiyo video. Na kama sivyo basi unaweza ukakuta Kajala Masanja alikuwa mle ndani ya gari na huyu ambaye anachukua video ni mtu mwingine, marafiki wa karibu wa Kajala Masanja, so alikuwa ni enjoy maisha na nini. Kwa jamani, kuanzia sasa hivi basi kama ambavyo tunaona penzi linazidi kunoga, penzi linazidi kunawili, penzi linazidi kuwa la moto kweli kweli, na inawezekana basi yale maneno ya watu ya kina Mange Kimambi, bwana Kajala Masanja sasa hivi anaishi na Harmonize, huenda ikawa ni kweli, kwa sababu vitu ni vingi, wanasema time ndo haitoshi, au sio? Yeah.
Vitu ni vingi, time ndo haitoshi. Kajala bwana ni mtu ambaye kwa sasa hivi anakula sana bata. Kajala anakula sana bata. Ukipita kwenye akaunti yake Instagram, video ambazo anaziposti kiukweli inaonyesha mdada huyu anakula sana bata, na watu wanasema bata lote ambalo Kajala anakula pesa inatoka kwa Harmonize Makonde. So anakuwa anamwambia kwamba Harmonize kuwa makini, huyu mdada bwana unamzoesha maisha mazuri kweli kweli. Siku pesa ikikata basi ujiandae kwa lolote. Inawezekana akakupiga chini au akakumind. Unajua zile kwamba bwana ulimzoesha maisha ya bata hakuzoea shida. Kwa hiyo na wengine pia wanadai kwamba bwana hayo maisha ambayo sasa hivi Kajala anaishi yalikuwa amehamisi, ndio kitu ambacho pia kimemrudisha kule kwa Harmonize Makonde. Lakini Kajala yeye anasema kupitia akaunti yake kwamba bwana unatakiwa uishi vile ambavyo unataka wewe. Anasema no matter what, hakuna chochote ambacho utakifanya watu watashindwa kukisema. Watu ufanye mema ufanye mabaya, watu lazima watakusema tu. Kwa hiyo ni bora tu kaishi vile ambavyo unataka wewe, lakini ukiishi kwa watu ambavyo wanataka basi ndugu yangu utachelewa sana katika maisha. Kajala anaamini hilo, ndio maana maisha yake anazidi kupeta kila siku, tunaona yuko moto kweli kweli, au sio? Tuangalie hapo video jamani ambazo Kajala Masanja ameweza kuziposti kwenye akaunti yake Instagram akiwa katika maeneo tofauti tofauti anakula bata msosi kama wote, na wanasema kwamba bwana Kajala Masanja haiwezekani kichakula ukile chote, lazima kutakuwa na Makonde hapo. Lakini kama ambavyo wameshakubaliana kwamba bwana Makonde kwa sasa hivi hatakiwi kwanza kuonekana mbele ya kamera wakiwa wote na Kajala. Kwa hiyo anatakiwa vute vute kwanza muda, ndio maana anaanza kutusogeza mdogo mdogo. Wanatusogeza mdogo mdogo. Kama leo Kajala kaposti hivi gari, kesho ataposti akiwa ndani ya chumba cha Harmonize, kesho kutwa ataposti kitu kingine. Kwa hiyo watu tutazidi kuzoea tu taratibu taratibu taratibu, mwisho wa siku tunazoea kabisa hata yale matusi ambayo watu wanamtukana Kajala Masanja anakuwa anaisha na kila kitu kinaenda sawa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.